Kuuliza swali, nataka nikuulize swali.
Nikifika hivi kwao na sikudanganyi, nikifika tu hivi kwao, mama yake anaanza kunipatia matumbo nioshe.
Eh? Wewe
Mimi nakaa kuosha matumbo?
Tumbo iko na shida gani kwani?
ya juu sana. Eh? Sasa umekuwa no, sasa umekuwa wa klasi wa juu sana.
Mi ninuke vibaya mimi mwenye niko nanuka tu sprays zangu mzuri mzuri.
Eh? Ukumbuki ile time ulikuwa unakaa hivi hata kitu hata mtu hataki kuangalia.
Sina sisikii kwa hapo, sisikia kwa hapo, lakini mamake hawezi mwambia amka uoshe hizo matumbo.
Eh? Ukumbuki time hakuna mtu alikuwa anataka kuangalia. Eh?
Mimi ndio mwenye sasa nitaambiwa nizioshe.
Sasa hii umekuwa na Mwaniki.
Na kwanza wewe mamako ako na standards za bure hapo, anajifanya hapo na hana pesa.
Na wacha nikuambie, wacha nikuambie. Huyu Mwaniki oinza pata ile pesa naye.
Wachana na stori za Mwaniki.
No, siwezi toka kwa story ya Mwaniki na ndiye hapa.
Ai.
Saseni wakuu. Happy New Year. Mmetusupport this year tafadhali, ama hata hamna habari sisi ni kina nani?
By then ninakuonanga kwa TikTok.
Nikifanya nini?
Wewe sio ule mtu mwenye anakuanga TikTok.
Nikifanya nini? Labda unajua kila mtu ako TikTok. Hata huyo ako TikTok, hata mimi niko TikTok, hata wewe labda uko TikTok.
Hizo hizo shows zenyu.
Unaona?
Mm.
Umesubscribe
Eh, kuzuanga na wafollow.
au hujasubscribe? YouTube
YouTube sija subscribe, sitadanganya.
tafadhali hapo tu. Unajua TikTok ni fake accounts. Oh, Happy New Year kwanza.
Oh, hebu
Sorry sana.
Yes.
Unajua hata mkubwa anashangaa
nataka
Aje.
huyu ni nani anaongea na mbona anasumbua.
uniambie.
Eh, anajua hata sielewi nini inaendelea.
Eh.
Si kitu mbaya lakini
Ah, okay.
Eh,
we are content creators.
okay.
Tunaweza sema tu upcoming, si upcoming sahi, hata we should be outgoing. Tumekaa hapa 4 years, tunaenda kumaka our fifth year this year. Kama Mungu ametubariki, unaona
Me, I'm even happy that I've met you because nawaonanga.
Ah, hiyo ni vizuri sana.
You know when you know a celeb and you've met them.
tuko sisi tuko wengi kama gani, hata tujitangi celeb, ndio bado tunang'ang'ana, tunataka mtu support, hata tuweke ka billboard.
Hey, I'm happy. Ah, you happy. Kosha mnang'ang'ana na mko na hizo likes zote.
Ni kung'ang'ana tu, hakuna kufika.
Ah.
Kuna watu wako 46 million huko, sisi tunaomba hata tufike hata ka 1 million.
Eh.
Eh,
Na this year tulisema hii Januari
Mtafika, mtafika.
ah, mtafika.
tunaweza sema YouTube tumejaribu sana, sasa hizi tuko 480 something thousand na tunataka tufike half a million hata hii Januari.
Mtafika. Eh. Eh. Okay.
Na sisi tunasema hatuwezi kaa kwa nyumba, lazima tujitume,
Hii
By the grace
lazima tukae kwa
ni mwaka nzuri.
of God this year, it's
barabara. Hallelujah,
Hii ni mwaka nzuri.
going to work for you in
Leo
amen, amen.
Jesus' name.
hii ni mwaka wa baraka sana.
Yes, ni mwaka mpya.
And after festive, I want to tell you actually you are the first people na meet kwa barabara wenye nasalimia wa
Eh, for real.
Okay.
kwanza.
Oh, we are so lucky.
Nimekuwa ushago huko, nimekuwa shughuli za mafamilia here and there.
Ah,
Lakini mlishika mwaka poa.
Pia ka break tulifika poa, tuko
hiyo ndio
Yeah, we thank God. We thank God.
wai, tunaweza ongea,
hiyo ndio tunashukuru Mungu.
Hiyo ndio tunashukuru.
tunaona Mungu ametupeleka vizuri, na mimi pia nashukuru kwa kuta na nikasema kama the first people wenye mtanisubscribe this year, I'll be very proud.
Eh. Eh. Mi nataka unipatie
Akitafuta tu Comrades Flavor.
details. Comrades Flavor.
The only flavor in the city, the rest are spices.
Ah!
And we are back like we never left.
Mko na slogan mzuri. Okay, Comrades Flavor.
We are back na ubaya na energy.
Okay.
Umesema inaitwa?
Comrades Flavor.
Comrades Flavor.
Okay, mi nimeipata but ndio ni hii ama ni hii ingine?
Hii hata ni bado same tu unaona.
Oh, ni the same.
Hiyo sasa inanifinyia, acha nifinye hiyo bell.
All right. Okay. Okay, I'll be watching.
At least now be part of the family.
Yeah.
Watch and learn.
Yeah.
Nasemanga don't just get entertained, get educated.
Yes. Get educated and learn.
Juu saizi under the sun there's so much
Yeah, true, true.
Oh.
zina happen kila siku. We only hope for the better this year because so much.
Hiyo.
Asante, eh. So naona for 89, imagine tu kidogo tu tufike
Mtafika, mtafika.
subscribe.
Mwaka ni kubwa
Hiyo mnaenda kufika.
So naona tunapambana.
sana.
Ni ukweli.
Eh.
Na pia ni Mungu tu, lazima tuseme ni Mungu ndio lazima tu guide tufike hapo.
Yeah.
I'm happy.
True.
Ni your husband God, yes. Yeah, you umecheka sarcastic ni bro.
Ati bro, wewe unaonaje? Hebu tuambie.
You look calm and you look dramatic. So yeah, anaweza kuwa husband.
Hey.
Ila
Ingekuwa siblings, mngekuwa na kierere wote. Huyu anaongeanga is a calm guy.
He talks but he's calm, which is a
Ama uko shy?
Hapana.
good thing for me.
Ah, hiyo ni husband. Shasema huyu. Huyo ni husband.
Ai.
Anakupelekanga mbio lakini anakaa kupelekana mbio.
Hapana. Si pia.
Ni mzuri.
Anafahamu nzuri sana.
Lakini anakuentertain hata stima ikipotea nakaa bado anaweza atu.
Eh, ni mtu aweza mulika
Sasa unaona hiyo combination sio mbaya.
Wow.
kwa giza na mulika.
But it's a good combination.
Eh,
Eh,
This year mmeianza vizuri.
tumeanza vizuri, tunashukuru Mungu
tumeanza poa, tunashukuru.
Ah,
na tunaendelea, tunafikiri hii mwaka itakuwa nzuri sana.
amen. Hata mimi nasema ni yeye maybe hajaituona, labda
Eh,
Mm.
nijieleze. Mimi naitwa Big Man Steve.
Mhm.
mm,
Nimeanza kujiita big man ndio nikuwe big. Unajua kitu unajiita tutakuwa.
At least
eh,
Ukijiita small utakuwa too small.
utakuwa tu small
hilo unataka Mungu atakupea hiyo.
Hey.
na uongezee tunyama tunyama.
So kama si sasa mimi pia sijaoa, unajua sasa siku hizi hawa kina dada wanatupeleka mbio.
Bado hujapata ka Gen Z.
Wanatupelekanga mbio.
Ah,
Ehe.
So hawa tujezi sasa ni wabaya, wanasema bila gari huwezi
What?
ai,
utoboi. Nya, huyu akukupeleka mbio ukimchukua?
ilikuwa ngumu kiasi, lakini tulimaliza,
Babe,
Ulimchukua
tulielewana.
babe, kwani
how many years ama days ama months ago?
Saa hii ni kama tuseme kama miaka 6 na kitu hapo.
6.
Ya,
Na uko sawa. Naona bado unatembea na yeye. Congratulations. Unajua watu wa miaka zetu unapatanga bibi akuko mbele bwana, mzee akuko.
nashukuru ni Mungu ametulinda.
Nasema tembea tupatane stage.
Watu wa Mungu lazima wakuwe na upendo.
Ah, she's a good woman.
Eh,
where I'm the 30 Proverbs 31 woman.
Mimi
Where? Don't joke
upendo lazima.
oh, Proverbs 31 inasema aje?
with me. Where it says that ule mwanamke mwenye anajua kutunza boma yake, now that's me. Mwenye anaenda kwa shamba, analima, anatoka hapo, not necessarily hiyo kulima kulima.
Unalima? Ai, ukulima zingine.
Yes.
Mm,
Oh, na si kulima yenyewe
Na nanunua land, nasaidia my husband. That's the Proverbs 31.
uko there. Si ni wasumbue tu dakika moja. Okay, mi show yenye mi hufanya sikukuwa nimekuexplain
Mm-hmm.
mm,
Mm.
yenye we are hoping this year ikuwe successful.
Mm.
mm,
We are here to mentor families.
Mm.
One, to bring light upon families because watu wengi, even the president ali complain siku hizi watu wanaogopa ndoa, na hatuwezi sema ndoa za siku hizi ni different na za kitambo.
Eh.
Zote zilikuwa tuna changamoto zao, ni
mm,
Mm.
kama uchumi.
mm.
Ungepata mtu 1967 angesema uchumi ya Kenya ni mbaya, 1980 ni the same, ni mbaya.
Mm. Mm.
Hadi saa hizi watu wanasema uchumi ni mbaya, na si, even in the next 100 years uchumi itakuwa mbaya.
Haiwezi kuwa nzuri.
Mm.
Na ndoa pia iko hivyo, mtu anasema oh, mi naogopa kuoa.
Mm.
Hizi hata wazee wetu waliogopa na walioa tukazaliwa.
Mm.
Mm,
Hatuwezi acha mavijana zetu wote waogope ndoa juu ati oh, anaogopa heartbreak. Hizi ni vitu normal, nani hajakuwa heartbroken?
Hakuna.
Hakuna. Na tukiendelea hivyo hatutazaa, watu watakuwa tu walevi kwa club, watu watapotea. So hizo ndo kazi tunajaribu sana, na we use people like you people wenye mmekaa 6 years
Mm. Mm.
mm.
to serve as an example. Maybe you tell us siri ni gani, because kukaa 6 years is not a joke. Siku hizi hadi naona watu wana celebrate weekly anniversary, nasema tumekaa 2 weeks, tumekaa 3 weeks, what about years?
Eish.
Niko sure kuna vitu mingi umevumilia, kuna mingi umevumilia,
Yeah.
Ni ukweli, ni
si ni kweli?
Mm.
ukweli.
Unapitia changamoto zingine, lakini kuna kitu inawaweka pamoja, labda ni
Mm.
Mm, mm,
mtoto ama watoto, labda ni ile upendo mko nao pamoja, labda ni ile foundation ya Mungu.
mm.
Vitu ni mingi.
Ni mingi.
So maybe mko sawa na kamera, mni advice yetu watu.
Well,
This is year nimewapata na ni Mungu tu amesema this year niwapate, mtupatie hata ka wisdom kadogo tu. At least watu wa learn one or two. Mami hapo ni advice majenzia
Hapa kuna shida.
majenzi hawaoleki.
waoleki. Wasichana wenu saizi wanakunywa pombe kama njugu, pombe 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 tu.
Mm.
Msichana ni mdogo lakini hatumii hata chesa.
Mm.
Ni kama natural. Wasichana wa kitambo wako wao wanabugia mvinyo kama wasi, ama
Ah,
Hata hawakuwa
ni uongo?
ni ukweli.
wanajua pombe.
Hawako wanapatikana kwa vilabu.
Eh,
Mm. Mm.
Kitambo ungepatikana hata kwa club, walikuwa nakuona tu malaya tu, yani
kwa siku hizi wako kwa kilabu,
Mm.
hata watu waliogopa.
Millennials. Lakini saa hii
And see, saizi hata wanasema usiwa advice.
maisha ni yao.
si wa kuadvise wa sahi.
Mi nataka uwa advice tu, wasiposikia ni shauri yao,
Sahi wamekuwa tofauti sana.
Wasipo ni shida yao.
wakisikia ni shauri, lakini advice ni unaweza kuwa na, unajua wanasema do your part.
Yeah. Do your part, leave the rest to God.
Hata pastor afungangi kanisa juu watu hawasikii.
Yeah.
Mm,
Yeye anafanya kazi Mungu alimleta afanye.
mm,
Mm.
Mtu atasikia asikii, mtu atasikia, lakini kila Sunday si kanisa hufunguliwa na kila Saturday,
Atasikia mwenye atasikia. Mm.
kweli
si injili bado inaendelea.
naendelea.
Eh,
Na hata wakisema hata 1% wakisikia ni bad.
Eh,
yeah.
Hata hiyo mbinguni tumeambiwa space ni kidogo sana, si ati wanataka watu wengi.
si wote watajaa.
So patiane advice.
Hata God hataki watu wengi.
Hata yeye hataki wengi, anataka wachache.
Mm.
Simu ni advice yetu hawa watu.
Okay.
Hata tusimame tu Tusimame tu hapa. Hao watu wako na wisdom.
Tusimame hapa.
Mimi 6 years can only be through wisdom.
Oh, ni sawa. 6 years sio mchezo.
Iwezi kuwa through hapa juu hapa kwa Murima.
Eh, kwa mlima.
Na ukiwa kwa Murima tena ni wisdom pure tu.
Eh,
Mkuu, we simama side ya kushoto ndio huyo akiongea sikopi kitu anasema, we pia ukiongea sikopi kitu anasema.
sawa.
Sawa, sawa, sawa.
Tuko na one year, tuko na niko sure hata nikiuliza 6 years ndio mkae kwa marriage, kuna hata mamiaka zingine bado mlikuwa mnajuana ndio uingie box.
Mm. Yeah.
Si ni kweli?
Of course sikuingia box na day one.
Ulimsumbua, ulikula fare, ukafanya
Hey, lazima tu ni nini, yani ni ringe bana, ma baby girl.
fare, ulikula?
Babe, sema ukweli, nilikula fare ama sikukula?
Fea alikula siku mbili za kwanza, lakini
Hakukula,
Lazima ningekula ndio nijue kama uko serious.
hizo zingine
hakuwa alikupeleka vizuri.
hakuwa mbaya.
Na wewe ilifikaje ukajiamini tu ati unajua kuoa ni kama kwenda kuhunt simba. Mwanaume tu unajitoza, unakubali ati wewe umekuwa mwanaume mzima sasa, ndio hiyo.
Unajua watu wanaoana labda au wasaizi, lakini kitu mingi zasema ati mtu kuoa si nti kuamuka asubuhi useme ntaoa, ama umeoa juu umeambiwa unataka kuoa,
Vile
Mm.
umeoa juu familia yako wanakuambia wanafaa uoe, ati umeoa juu marafiki zako wote wameoa, wale watu ulisoma nao. Hapana, ni kitu uona 4 point umesikia ndani yako na unasikia ukweli umefika time ya kuoa. Ukishajua na ujiamini toyinza kuoa, ukweli unaweza kuwa na ndoa nzuri na utaoa bibi unataka na utaendelea na ndoa nzuri sana na utakaa kwa ndoa juu umeshaamua nti unataka kuoa, kila kitu itakuja utapambana nayo. Hiyo ndio mwanaume.
vile inafaa.
Aha, unafaa upambane na kila kitu inakuja kwa ndoa juu umeshaamua nti unataka kuoa, hujasukumwa, hujatumwa, hujaambiwa, eh?
Umeamua mwenyewe.
Sasa hiyo ndio kitu saa hii watu wengi wameshindwa nayo, juu watu wengi ni kama wanaambiwa tu waende waoe. Vijana wanasema wacha wajaribu.
Unaona hata president anatuambia tuende tuoe, hatupatii mabibi.
Hii mambo ya kujaribu ndoa ndiye maharibu sana, eh? Lakini ndoa ukishaamua tunataka kuoa, utaoa na maisha yake itakuwa nzuri na utaendelea vizuri.
Wewe uliamua mami, wewe uliamua je? Na wewe uliamua mwanaume ama wanasema wanawake hawaamui juu nyinyi ndio njogoo mna hana.
Haya sasa wanaume, lakini pia sisi tuna say jamani, ama tuna say.
Ni hivyo
Sasa mimi kusema tu ule ukweli, unajua wanaume ni wengi huku nje wenye wanatafuta mabibi.
kabisa.
Mimi niliangalia the humility in him. Tulipatana church, hajakwambia hiyo part, sijui nikaa anaaibika.
Sema sema sema, kwani unaaibika na Mungu?
Unaaibika na God.
Hakuna mtu anaweza aibika na God.
Hey, tulipatana church. So one thing led to another. I still remember.
So badala muombe, mlikuwa nyinyi mnaangaliana. Hii space ya Mungu, mimi ndio nitakuwa prefect kwa gate now.
Tulikuwa tunaangaliana tu.
Naona wenye aya.
So tukapatana, nilikuwa naimba kwa choir. I still remember the way I was so timid.
Do you still sing?
Yeah, I still sing, but sometimes 'cause siku hizi niko busy.
Soprano
Not really tena.
tena.
Kwa sababu siku hizi niko busy, sipati hiyo time ya kwenda practicals za for the following day ya church.
Okay.
So sitasema naimba sana siku hizi, but I can sing. Si babe huwa naimba imba kidogo kidogo, unakasirika kwa nyumba nikiimba nikiimba imba, unasema unasikiza news niache kukuimbia.
Hata mi huimba kwa kwaya but mi ni MSDA.
Wewe ni wa SDA.
Bass.
Okay, sisi ni watu wa AIC.
Sasa, oh, mi ni SDA ile ya when the roll is called up yonder, when the roll is called up yonder I'll be there.
Mm. Eh, okay. Ehe.
Sa ukiniona kanisa siko hivi, siniona hii kanisa niko very serious, niko na suti ya white.
Okay. Eh, uko different.
Uko serious?
Why?
White sana.
A serious man.
Eh?
Huko it's just me and God.
Why?
Sitaki distraction.
Majenzi siku hizi kuna wenye wako straight hivyo.
Yote huko.
Okay.
Sionji, situmii pombe, situmii bangi.
Eh? Uh-huh.
Kanisa kila Saturday.
Okay.
Straightforward.
Na bado nawekwa viboko na wazazi.
Mzazi wangu hapendi ujinga.
Eh,
Anaweza kukuchapa hata na bibi yako. Hataki ujinga. Straight.
babe, unasikia venye amesema? So kwa hivyo si ati kila saa muhindi akisema uende unaenda. Saa zingine unakumbuka God.
Yaani unaomba anaomba na Wahindi.
Kitambo babe, tulikuwa tunaenda church kila siku, lakini siku hizi unapata sometimes juu ya kazi and all, unapata sometimes hatujaenda. Kwa hivyo that's changamoto kwetu. Si unaona Gen Z anaenda kanisa kila siku,
Go to church. Si kila siku, kila Saturday.
kila yes, kila weekend anaenda church.
So unajua yeye ni Gen Z, lakini unajua pia majukumu zinakuanga.
Unaona kwa nini hata ni unaona Saturday
Bado yeye ni Gen Z.
Mm.
ndio maana hata napenda Saturday. Saturday ndio temptations ni mingi. Ndio watu wanajaza vilabu nini.
Ndio siku ya club, sherehe.
So sisi kama SDS tunafungua kanisa, tunaanza Friday jioni.
Mm. Eh,
Tunaanzanga kanisa hadi Saturday.
okay.
Sunday tuna rest.
Okay.
Hiyo siku
Unajua majukumu zikiongezeka, naye atajua kwa nini mtu iza kuwa ati
juu hakuna siku utakosa jukumu, jukumu ziko. Hata jukumu zako ni gani hizo?
za Gen Z hapa pia sisi time nilikuwa Gen Z nilikuwa naenda church sana.
Jukumu ni gani saizi zenye zimeongezeka?
Saa hii wale watu wa kuangalia wapo wengi, watoto wako, si niko na watoto wawili,
Kina nani? Uko na watoto wangapi? Plus yeye ni watatu. Yeye ni baby girl.
sasa yeye ni watatu, na kuna brother yangu nafaa niangalie na yeye
Baby girl.
Ah, ah.
sasa, nafaa niangalie na watu wa nyumbani, so naona ati
Unaona ukishazaliwa mwanaume hakuna siku utakosa jukumu.
Mwambie, mwambie jukumu.
Ukishazaliwa mwanaume jukumu ni hiyo ndo kazi ya mwanaume, jukumu.
Sasa hizo jukumu ni hizo
Hata hiyo time ulikuwa Gen Z bado ulikuwa tu na jukumu zingine. Hata ndio ukatie ndio upate pesa ya kutuma fare,
sasa hizo za ile time zilikuwa ndogo.
Na nikule
bado ni jukumu.
Unajua the more mtu unaongezeka kwa miaka, the more unaongezeka kwa vile unapata, the more majukumu zinaongezeka.
bado lazima. Mm.
Na sisi na sasa hizo jukumu nazo ndio zinakutumanga sana, ndio zinakutuma kwa ile kitu unaenda, ndio zinakutuma, ndio zinakutuma.
Jukumu ni baraka. Ndio maana unapatiwa pesa inawezana na jukumu zako. Na ndio zilete mapato tena. Mzee anaogopa tu kanisa. Hiyo tu ndio kitu nishaona. Kwa kanisa ako na excuses kama
Amekupea ka excuse, ndio nikimwambia twende church ananianza kunipea hizo excuse, enda church.
enda church. Nikuulize madam, mara mingi ukiona show yangu hiyo pia nawauliza tu.
Yes. Mm. Mm.
Now that hata nimewameet as the first very happy couple nimeona.
Yes.
Last year, na this year nataka hata watu wanatutizama tafadhali.
Mm.
Last year I tried, nili raise the bar. Nilikuwa na reward kila familia wale wazuri, mbuzi waende wakule, wachinje wakakule.
Mm. Mm. Mm-hmm. Hey, they were lucky.
This year unaona ni reward familia nini kitu nzuri? Wewe ndio nyinyi ndio mseme leo random.
Okay. Mi naona hii mwaka upeleke couples day out na ulipie watoto wao mtu wa kukaa na wao so that wa encourage mapenzi yao yenye ilikuwa ya kitambo irudi kama imepotea.
Ni madam amesema.
Eh.
Kwa kifupi kwanza kabla niamue vile amesema yenye ni nzuri, madam anasema mzee ni kitambo ampeleke out.
Mm. Oh.
So ni guys work on that place. Ni kitambo peleke madam out.
Mm.
Valentine's will be 14th of February. Destination Zanzibar. Nitafute tafuta passport. Nikipata familia yenye inaweza passport temporary.
Mm.
Temporary passport ni how much? Ni 1500 ama 1000? Ni 1500 I think. Hiyo ni temporary.
Temporary.
Inaketiwa for
Eh. Oh, you cater for it for us.
4 na ni Zanzibar.
Wow. Did you hear that?
2 nights. Tafadhali, I don't know cost itakuwa how much but 2 nights.
Mm.
Ndio watu waache usherati. Naangalia tu familia ziko na usherati. Ukiwa na mpango wa kando kwa familia yako, zero Zanzibar.
Mm. Na kwanza kwa nini mtu mwenye ako kwa ndoa akuwe yeah, Mombasa siku hizi ni cliche.
Because Zanzibar I think ni neutral. Mombasa naweza na plan kwenda hata Mombasa huko, so watu wameizoea.
Mm.
Na plan kwenda huko
Sana.
Sana sana.
ni niangalie pia hizo families. So siwezi waambia Mombasa na wako Mombasa.
Mm. Eh, lazima.
Zanzibar 2 nights, passport on us, everything on us.
Mm. Mm. Mm.
Naangalia simu, naangalia simu. Ukiwa na mpango wa kando, sahau hiyo Zanzibar.
Mm.
Hata tumeisema mapema ndio tujipange juu 14th of February tutakuwa tumejipanga.
Mm.
Tuko na sponsors watakuja on board, wako wengi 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 wengi. Hao watu wa safaris tutafuta tafuta.
So qualification tu ni uangalie simu ya mtu.
Si
Ah, si yangu ndio hii.
Kwani kuna nini? Unataka WhatsApp, Facebook, Twitter ama unataka kuangalia wapi? Ama ni message, ama ni siku hizi Instagram.
Umenishtua.
Unataka gani?
Mi nipate nikupange.
Sawa.
Tana tuizaanza na yangu.
Ah, ni madama shati. Unajua mi nasema mtoto akililia wembe pana.
Nishampea yangu. Mupe.
Hapa ni mtoto akililia wembe mpe panga.
Oh Lord.
Hata ajikate shingo maisha ishe tu mara moja. Mbona tukupatie wembe ujikate na bado utasoma hiyo?
Okay. Eh.
Mcheze CD namba ya mama.
Cheza, cheza kama wewe. Hakuna kitu utapata anyway.
Umeenda Zanzibar meanwhile?
Tumeenda Mombasa, Diani.
Oh, Diani. So ndio maana sikutaka kusema Mombasa.
But ilikuwa kitambo, hiyo siku za honeymoon. Aki ni kitambo.
Za kuingizwa box.
Siku za box.
Ngoja. Check on that, check on that. Dam is complain. Zanzibar.
Taiangalia hiyo.
Zanzibar here I come. Hey, I can't wait. Kuna dress code ama lazima mtu akuje tu na vile yako?
Tonight. Si sasa vile bwana yako atakuwa happy for you.
'Cause me I'm already ready.
Mimi usonge tu.
Ile itafurahisha.
Oh,
Dress code ni ya kufurahisha bwana, yake pia ni ya kufurahisha bibi.
kufurahisha bibi.
Na it will be on a weekend because tunajaribu kuvalue sana job za watu.
That's true.
Hatutaki time mtu ako inconvenience, so niweke password hiyo Mm.
Eh. Oh, nikuwekee password. So sorry.
Sasa acha tuangalie ubonyezi
Sawa.
fingerprint, yani vitu zako ni fiche fiche.
Jamani, hatujaficha chochote.
Waficha nini? Waficha nini?
Sasa wajua kuna watoto pale kwenye nyumba wanapenda tu kupoke poke their hands everywhere.
Ha. Bora watoto waweze andika love, miss, sweet, tuanze nishikie. Kuwa kamera umani ama microphone umani.
Okay. No, no problem.
Tunaanza na maneno zetu kama kawaida. Ukiwa Nairobi tunatafuta the word honey.
Eh?
Madama na neno kama hilo.
Mi sina hilo jamani, simekwambia utapata chochote.
Did you come inside? Come hana.
Mhm.
Usipanic ndugu yangu. Mambo ni hivi hivi. Mambo ni full life. Squatty. Yati, the first man to make me squatty. Hamna.
Hakuna.
Stance ndugu yangu.
I've told you I'm a good woman, a faithful woman.
Kuwa strong. BNB. Labda ile siku anakuambia ameenda seminar kutu BNB. Lakini hamna BNB bado.
Hamna.
Lodging, tujue ni nini wanafanya kwenye lodging.
Mm.
Labda alisahau vitu zake huko kwenye lodging, lakini hamna.
You see?
Mbona nimefungua hadi saizi nimeanza kusahau sahau manini itwaje?
Anini tena?
Mawords zangu super words zinaitwa super words. Natafuta protection.
Angalia.
So kumaanisha tumiangi protection hiyo, tutafute raw.
Mi mcha Mungu jamani, mcha Mungu jamani.
Ni protection ni wa shirati.
Sasa si protection ni ya nini hapo?
Roy CD hamna.
Eh, namwambia nani hizo maneno na nina mme wangu hapa.
Kondomu hamna kondom
Hakuna.
bado
Oh.
bado pregnant pia kuna mimba si yako ndugu yangu.
Tuendelee tuone.
Ah, ah, God forbid.
Ah, hamna. Expectant, expect hamna. Abortion, maybe amefanya abortion kadhaa,
Mm.
hamna. So hizo zinaitwa konki words. Sasa tunaenda light words like did you miss me, miss za husband sisomangi. Love, lombotov, love ziko mingi, lazima ni zi highlight zote.
Oh. Eh.
I hope your mom is your mom, si mtu umesave hapa mom.
Of course, my mommy is my mommy.
Okay, let me sasa zingine wa mpango wa kando mnasema love.
Yeah.
Your husband ako na namba ngapi?
Ako tu na namba mbili, Safaricom na Airtel.
Zote umezisave aje respect
Nimemsave my man.
ya moja ya pili?
Ye, same tu. Ya kwanza ni sijaweka emoji, ya pili nimeweka emoji.
So your man, your man.
Mm.
Lazima tujue wasi confuse this man.
Mm.
Tunaangalia. Sawa, I love you. Do you remember someone like that? Love you too, love you sana. Thanks sana, love. I have received Christmas made already.
Received.
Let me get the kids something wafurahie pia. Hizo ni love zenye zinapia kwa someone. Are you Mr. Mwaniki?
Hapana.
Ama Mwaniki, I don't know the pronunciation.
Wewe uko sure unasoma the correct messages?
Mwaniki.
See, this is Mr.
Mwaniki.
December was called on 23rd. Your wife akasema utaniambia ukirudi. From second ni sawa, I will be completely free before schools reopen.
Hmm?
Ati sawa, say hi to your man. Bibi yako akajibu, hebu acha mockery wewe, I have no man. Wewe ndio my man. Ai, my man, my man. Ati
Are you sure you are reading the correct
Mr. Mwaniki ndio
I rest my case, see you then.
messages?
So tusomeni wote.
Mr. Mwaniki ndio.
Ati 25th Dec, thanks sana, love. I have received Christmas made already. Let me get the kids something wafurahie pia. Ati love you sana, see you next week. Ati love you too. 2nd January, you are calling. 3rd of January, naona umeandika thanks for today. The kids were so happy for the out and the gifts. Akakuuliza did he complain? Ukasema I don't care.
Huh?
Alafu don't ask me about this guy again. These are the mistakes we make when we are still silly and ignorant.
Hizo messages sio zangu mimi.
Insecurities zake are so childish.
Sikumbuki nikiandika.
Mara gari, mara who dropped me. Imagine I'm already getting bored with him already. Na hata hakuna mahari alipeleka kwetu.
Oh,
Jamaa akasema I don't wanna talk about him. Anyway, let's catch up later. Ukasema sawa, I love you. Ama I'm lying.
Hebu nione cause mimi
Nimeiweka this time, nataka mnaona zote, msinionee ati nimewaekea.
sasa
sasa Zanzibar imekusha tu hivyo jamani.
Ah, mimi sijasema kitu imekwisha, we labda tu tuambie. Si ni vitu zako.
ngoja mimi
Hebu nione, unajua hata mi nashangaa.
Na ukiona zimekuja na ukiona unaona hii kali ikirudi hivi, jua she completely deleted these messages, unaziclear zote, otherwise hazingekuja na hii format.
ngoja nijisomee kwanza.
So unaona hiyo format vile zimekuja, so unaona the color si normal,
Sasa mi kitu nizauliza
Hebu nipe nione, unajua mnasoma na mi sioni.
Mr. Mwaniki ni nani? Unajua si message ni hizi,
si unazijua
Mi sijui, nashangaa.
si ni hizi, eh?
Mi sikumbuki nikiandika such messages.
na sijatoka kali.
Hapana, si wewe mwenyewe ndio ulimwambia I have no man.
Hebu wacha.
Ati I have no man.
Eh, we ndio man, we ndio my man. Ukiambia Mr. Mwaniki, Mr. Mwaniki ni nani?
Na kwanza vile umesema my man, umeniambia umesave your guy my man. This is you completely. Haiwezi kuwa anyone.
Mr. Mwaniki ndio mimi. Leo nimekuwa Mr. Mwaniki.
We ni Baba Liam, we si Mr.
Aha.
Mwaniki. And that's
Na si sasa hiyo naonyesha ye he is your man.
ni sawa, nimeandika he's my man.
Na hata December 25th, so naona umemtumia thanks sana love. I have received Christmas and already let me get and let me get the kids something wafurahie pia.
The kids.
Hiyo Disemba wewe ulinipea kitu?
Kuna kitu nilikuwa nimeleta kwanza, au acha ni mi kitu nauliza swali ni swali nauliza ni Disemba ile nilileta hiyo nilileta kwa meza hiyo kwa nilipata.
Jibu tu. Hiyo Disemba wewe ulinipea kitu? Wacha kuhepa swali. Hiyo Disemba ulinipea kitu gani? Si mimi ndio nilinunua unga za chapo.
Si hakuna kitu nilileta. Kwanza hizi vitu ulileta ni kumaanisha ni Mr. Mwaniki alikuwa amekununulia, si ni ukweli?
Sasa nikuulize, ni sawa nimemuita my man, Sawa, ni sawa nimemuita my man, lakini tuende polepole Baba Liam, si ndio?
Hata nauliza swali.
Nimemuita my man. Wewe umekuwa my man siku ngapi?
Kwa, nataka nikuulize swali.
Siku ngapi? Ni
Kwa miaka 6, miaka za ile time ya kwanza yote, eh, nilikuwa na kuangalia, nilikuwa nakupea kila kitu, hmm?
sasa nani ametoka na stori za kuangalia?
No, nakuuliza, si nilikuwa na kuangalia? So hiyo time huko naona nti huko naona baba Liam, huko naona nti mimi no, nauliza swali,
So ulikuwa unataka nikaange nikiwa maskini, si ndio Baba Liam? Mbona uko jealous? Ah, ah, mbona uko jealous?
Kwani ako jealous
nimekuuliza.
Ama ni hii kazi yenye
wapi?
Ah,
umenilipia tu juzi nikaingia.
hiyo kazi kwanza wachana nayo, nataka tuanzie mahali tulianza.
Mi nimekuuliza swali, hautaki kujibu maswali zangu.
Juu saa hii
Mi unataka nijibu zako kwa nini?
mtu unaniambia Mr. Mwaniki ni wa saa hii.
Okay, juu you must know that is my colleague in work.
Ah, hebu niambie. Ah, wacha niulize, wacha nikuulize, eh?
Is that okay with you?
Kwa miaka 6 yote tumezaa watoto, eh? Time nilimpata nilikuwa na mimi siko vizuri, nilihaso nione tutakuwa vizuri, nilisave tu pesa twangu, nilifanya kazi vile nilikuwa naweza, eh?
Nilikuwa namwangalia, tulipata mtoto wa kwanza.
So ulikuwa unataka niishi hapo kwa hiyo state?
Hapana, songoje.
Achana na story mingi, we jibu swali yangu.
Songoje ni explain.
Ulikuwa unataka nikae kwa hiyo state yenye nilikuwa, si ndio?
Songoje, songoje mimi ni explain. Songoje.
Huku unataka nikae hivi vizuri vile nakaa leo, si ndio?
No, unakaa vizuri, unakaa vizuri, lakini si unakaa vizuri, so angalie mahali umetoka kwanza.
Ah, unajua unijibu.
Ama saa hii
Okay, unaona, acha nikuulize swali.
Mr.
Wewe uko na bibi yako, ulimpata akiwa ana job, si ndio? Na akapata kazi. Must you be jealous? Must you not want her to look good? Answer tu sincerely.
Siwezi kuwa jealous. I'll be happy for
Hakuna jealous.
Good. You will be jealous for her, si ndio?
Mimi hakuna jealous, hakuna jealous, no, hakuna jealous,
You will not be jealous for her.
her.
lakini hii kitu
Who is jealous here?
Mi nimesema he is jealous. You know why?
Why?
hakuna mambo ya jealous,
Because I don't see why this man will not be happy for me. Tuko kwa nyumba. Sitaki kuanika maissues zetu kwa barabara, lakini mi nimechoka. Hata ni vizuri at least listen babe.
eh?
Hebu tumsikie, nasikia anasema.
Ndio mwanaume wako saa hii.
Listen, listen babe. Listen kwanza.
What is your concern?
Mimi my concern is this. This man, wakati nilikuwa sina kazi, he was very happy. Lakini wakati tu nimepata hivi kakazi kangu kadogo, eh?
Aha. Ameileta wakati akuwa na kazi, tulikuwa a happy life.
Tumadharau ni tudogodogo.
Wakati amepata kazi, no, wakati amepata kazi ndio sasa ndio kumekuwa nti hakuna happy life.
Anasema namfanyia madharau, mi nashindwa namfanyia madharau gani? Sasa madharau ni anasema mimi namfanyia madharau juu niko na nimepata kazi. Imagine mi nimetoka job nimekuja.
Hii
Imagine nguo niliacha nimefua, haezi anua.
issue hata si mambo na kazi.
Ati oh, unajua babe, mi ni mwanaume, kuna makazi za wanaume na kuna kazi za madem.
Hebu nikuulize,
Sasa mimi nashindwa, asianue nguo.
angalia hii issue. No, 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 no.
Juzi juzi tu Disemba hapa juzi tarehe 2 nimeacha nyama kwa fridge, nikamwambia boilia watoto nyama, eh, umpike jioni, by the time narudi nilikuwa na shughuli.
Mimi I'm asking,
Sasa
kwani nikuulize swali, kazi ya bibi na kazi ya bwana kwa nyumba ni gani?
so mimi nitoke job nimechoka, na we umeshinda kwa nyumba, ulifika mapema wangu, nikuje mimi nifue, nikuje mimi nipike, we uwezi?
So kazi ya bibi wakati mimi nikienda kazi, sinaye anaenda kazi, nikienda kazi na mimi si nimeenda kazi, na wakati ameenda kazi, kwani mimi nimeenda kazi nikileta pesa tunaziweka kwa meza, zinafanya kazi, zinafanya zile vitu za nyumba, si provide, si nimeleta ile nimeleta, eh?
Ai, ati you provide. Kwa hivyo ulikuwa unafurahia zile enzi nilikuwa na kuandikia list, unaanza kutoatoa kamoja kamoja, si ndio?
No, nakuuliza, nauliza no, nimeuliza wakati nilisevu pesa, wakati nimesevu pesa, eh?
Hiyo time ndio ulikuwa unafurahia, si ndio?
Nimesanya vizuri na nimesema wacha huyu bibi yangu na yeye juu ako na kazi alisomea, aende afanye kazi.
Unaona venye wanaume wanakuanga, unaona? Unaona? Unaona?
Ile kazi alikuwa anafanya ya kwanza ikuwa na kitu inampea, eh? Nimesema unajua, tumekaa vizuri, tumesema hizi pesa nimesave, baadaye ya kuzitumia kufanya hii kitu kingine, nimesema wacha nimupatie, eh?
Ni pesa ngapi wewe yenye ulitoa nikupee saa hii? Ni ngapi?
Nimfandarize nione nti anapata kazi. Amepata kazi. Wakati ya kupata kazi, alienda kupata kazi ama alienda kupata mwanike?
Sasa hebu nikuulize swali.
Ah, ah.
Unajua mimi kuna kitu yenye hapa ushiki.
Eh? Hii kitu ndio ninauliza, eh?
Mtu yani umepewa bibi mzuri, eh? Ni bibi mgani mwenye atakukubali na hiyo umaskini yako kwa hii generation?
Wamekuwa wakati nilikuwa na nimekupata hii mwanike umempata na kuuliza mwanike umempata.
We jibu swali yangu, mbona uko jealous? Mwanaume mzuri mwenye anataka kunitoa nje ananipea kila kitu, we unipei, so unataka nifanye?
Hebu nikuulize swali, eh? Na kuuliza swali, eh? Mwaniki kama si mwaniki wamepatana juzi, hii miaka 6 yote, hii miaka 5, eh? Ndio walikuwa wamuoni ni mzuri. Wakati nimeshamtengeneza amekuwa mzuri, ndio wanamuona ati amekuwa mtu mzuri. Kwa nini ile time yote hawajamuona?
Ati wamemtengeneza? We ulitengeneza wapi? Nilikuwa nakaa hivi.
Kwani ulienda kupata kazi ulikuwa na kaje?
Ai, ya beg. Hizo matambara zenye ulikuwa unaenda kunichukulia Gikomba ndizo zenye unaziita hapa kukaa vizuri.
Oh. Oh, ni kumaanisha nti ile time, hata hii time yote unajifanya anti wewe ni Mkristo sana.
Ai, ya beg.
Ni kumaanisha hata hii gari ilirudi hapa juzi, ulikuja hapa na gari ni Mwaniki alikuwa amekuleta. Unanidanganya danganya. Oh,
So sasa nisiende out.
Mtu anaamuka, hebu nikuulize, mtu anaamuka ako na mood zake, hata ukimwongelesha hataki kuongea juu ameshaongea na mtu mwingine, anajua wanaenda kazi, wanaenda.
Ah ah, ngoja nisiende out. Sasa acha we sikiza, umejua umeongea sana na utaki niongee.
Well, my friend, hapana, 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 hapana. Hakuna kitu niweza explain hapo.
Sikia na mimi nikwambie, hiyo usiku ulikuwa umenifanyia nini?
Nini una explain hapo? No, nini unaenda ku explain?
Hiyo usiku ulikuwa umenifanyia nini?
Evidence iko hapa. Nini una explain hapo?
Wacha si pia mi niko na say, si ndio?
Eh?
Si pia mi niko na say, anyamaze pia mi niongee.
No, nakuuliza. No, nakuuliza. Hii evidence iko hapa. Na ulirudishwa. Sasa nilikuwa nakuona na ulileta vitu.
Sawa, sawa. Sasa siuache pia mi niseme.
Sinikumaanisha ile, kwani nikuulize zile nakuuliza, no, nakuuliza swali, nakuuliza swali.
Nilileta vitu sababu wewe haukunipea pesa ya mtoto ya shule na hukunipea pesa ya stationaries.
Zile ule hata sister yako bila alikuja hapa na nilimwangalia yote. Kwani hiyo pesa unafikiri nilikuwa naitoa wapi? Eh? Si nilikuwa natafuta ile pesa.
Unajua?
Kwani hapana. Umesema wewe ni mtu wa Mungu. Naona kuanga kwa church, wewe unaimba, eh? Unataka ukue kwa church. Mimi naenda na safa na haso na ile naleta naiweka kwa meza.
Na sasa hii mimi niko na pesa yangu, kwani lazima nikuitishe kila kitu?
Kwa nini ile time hukuona ona pesa? Kwa nini ulikuwa unaniona ulikuwa unaniona ati mimi ni bana?
Mbona uko jealous? Kwani unataka kunipatia na una?
Hapana. Kwani ile time ulikuwa unacheza cheza.
Hii usiku yenye unasema, listen, hii usiku yenye unasema ati hii usiku yenye unasema nisikize.
Saa hii ndio unanichezea? Eh? No. Hakuna kitu inaweza ni explainia saa hii.
Hii usiku yenye unasema ati niliamka na nikaenda.
No, saa hii hakuna kitu inaweza explainia.
Hiyo usiku ulikuwa umenifanyia nini?
Hii ni evidence hapa.
Hiyo usiku ulikuwa umenifanyia nini?
Nilikuwa nimefanyia nini?
Yaani babe, mimi nitoke huko, nimetoka nimechoka. Nifike kwa nyumba nipate mtoto diaper amekaa nayo the whole day. Na uko hapo. Na uko hapo huwezi change diaper.
My friend, my friend, wewe kazi yako ni gani? Eh?
No, kwa hivyo mtoto ashinda na diaper the whole day. The whole day.
Are you stupid?
I'm not stupid, but you're the one who is trying to act stupid here.
Hmm? No.
How can your own child, a 2 years old baby, akona diaper the whole day?
Nakuuliza. Nakuuliza, unatoka kwa point. Point yangu.
Nikuje nipate mtoto amechomeka, we ona.
Point nakuuliza. Point namuuliza ni.
We unaweza acha mtoto wako akae na diaper the whole day na uko kwa nyumba?
No. Point nauliza ni hauwezi kuwa anti wewe kazi yako vile umepata kazi.
Sema tu ukweli. No, hujanijibu, sema tu ukweli.
Unajua hii madharau, wacha nikwambie, hii madharau hao watu wanaanzanga wakati ameenda amepata kakazi, eh, anaona anti amebarikiwa sana, amepata tu pesa, sasa ndiye anaona ndiye anafaa rudi kwa nyumba vile anataka, arudi masaa anataka, eh, anaona ndiye anaenda control, eh?
Uwezi, si ndio? Sasa kumcontrol ni kumwambia kuna vitu zenye anafaa afanye kama niko na kama siko.
Mwanaume no, wewe unasomanga Bible vizuri? Ah, wewe unasomanga Bible?
Kama hiyo ya kuchange mtoto diaper, hiyo ni kitu yenye hafai kufanya mtoto, kwa hivyo achomeke na uko kwa nyumba, eh?
Unasomanga Bible vizuri? Eh? Huyu mtu anasomanga Bible vizuri? Eh?
Aya, kujipakulia chakula, my friend, niko sure uko na girlfriend, si ndio? Demu yako akishapika, hata tu assume amepika, eh? Wewe utaamka ujiekee food akiwa ameenda kufua nguo, si utajiekea? Huyu hawezi. Anasema ni culture, tuende ushago kwao.
Nakuuliza, no, nakuuliza swali, nataka nikuulize swali, eh?
Tulikuwa Disemba juzi. Nikifika hivi kwao na sikudanganyi, nikifika tu hivi kwao, mama yake anaanza kunipatia matumbo nioshe.
Wewe
Mimi nakaa kuosha matumbo?
sasa umekuwa wa klasi ya juu sana.
Matumbo inafaa ioshwe na kina nani?
Aya, beg. Sasa mimi nafaa nioshe matumbo?
Nakuuliza, sasa umekuwa wa klasi ya juu
Mimi sasa
Matumbo iko na shida gani kwani?
sana, eh? Sasa umekuwa wa juu, no, sasa umekuwa wa klasi wa juu sana, eh?
mi ninuke vibaya, mimi mwenye niko nanuka tu sprays zangu mzuri mzuri.
Ukumbuki ile time ulikuwa unakaa hivi hata mtu hataki kuangalia, eh?
Na sisikiki ako hapo, sisikiki ako hapo, lakini mamake hawezi mwambia amka uoshe hizo matumbo.
Ukumbuki time hakuna mtu alikuwa anataka kuangalia, eh?
Mimi ndio mwenye sasa nitaambiwa nizioshe.
Sasa hii ndio naona ndio umekuwa na Mwaniki na
Na kwanza wewe mamako ako na standards za bure hapo, anajifanya hapo na hana pesa.
wacha nikuambie huyu Mwaniki oyinza pata ile pesa naye.
Wachana na stori za Mwaniki.
No, siwezi toka kwa story ya Mwaniki na ndiye hapa, eh?
Ai. So unataka aya basi, Mwaniki ni my man.
Niondoke hata kwa story ya Mwaniki na hapa.
Are you okay with it?
Sasa sideni gendo yenda oende kwake, wache niwache na watoto wangu.
Watoto wa nani? Wenye umelea ama?
Ni wao ulikuwa unawalea, niona walipianga school fees.
Ni mwisho lini uliwanunulia nguo? Jibu tu wako hapa.
Swali ni wacha nikwambie, kuna vitu tunaangalianga kwa family, eh?
Ni mwisho lini uliwanunulia nguo? Anaenda anawaletea mitumba, mitumba za shilingi mbao mbao huko.
Nikiwa ile ndio situation inafaa, ndio niko nitaenda niibe juu nafaa ninunulie watoto nguo,
Hai. Ati
Hawezi.
nitaenda niibe ama nitachukua ile pesa niko nayo ile inatosha, ndio naenda nafanya nayo hizo vitu.
utaenda uibe. Sasa unaona hizi vitu zenye anasema.
Unataka niende niibe?
Imagine hii story yote imekuja tu juu ati niko na job.
Wacha nikwambie Mwaniki, no, hii si issue na job.
Juu niko na job. Ako jealous.
Hii issue nayo naongelea hapa ni Mwaniki, siongelei issue ngine.
No, you're jealous because I don't see why umeanza kuleta stori za manguo.
Naongelea Mwaniki, siongelei mimi, siongelei kitu.
Sisi mnakwanga na issues, mnapendana kweli?
Ai, ati tunapendana kweli. Sasa mimi hebu nikuulize, nishachoka.
So kama anataka kuenda ni aende.
Sikuwa najua ati amechoka.
Kwa sababu mimi I'm tired.
Umtaki.
Sasa kama
Umtaki.
I'm so tired.
umechoka, kama amechoka, ile nyumba mimi ndio nilikuwa hapo, mimi ndio nailipa. So wacha yeye ndiye ataenda.
Ati mimi ndio naenda. Wacha nikwambie, utaenda utuache hapo mimi na watoto wangu.
Yes, wewe ndio naenda. Si hii simu mimi ndio ninunua, wewe ndio naenda. Eh, wewe enda kwa Mwaniki.
Sijakataa kuenda, tunaweza enda, lakini tunaenda na vitu zenye ziko kwa hiyo nyumba.
Huwezi enda na kitu, utaenda na kitu, utaenda kwa Mwaniki.
Tutakuachia nyumba yenye haina chochote.
Si Mwaniki ni ndiye anakununulianga vitu sana, kupeanga kila kitu.
Oh. Oh.
Mwaniki hata unaweza pata Mwaniki hata ako na bibi. Unajua hao watu sijui wafikiriangi, sijui wananga akili. Eh?
So mi nikae na wewe mwenye unipei chochote, si ndio?
Sijui hao watu wananga akili. Mwaniki
Si ndio?
anakutumia sasa hiyo unaona ati umekuwa wa juu sana.
So mimi nikae na wewe.
Enda kwa Mwaniki.
Let me ask you a question.
Eh?
Mm.
Hakuna swali unauliza niuliza sahi.
Wewe kama ni msichana kama mimi, utakaa na mtu mwenye akupei chochote na hata akuheshimu in the first place?
Eh? Nimemuuliza swali.
No, unajua unijibu.
Nimekuuliza swali for 6 years.
Utakaa?
For
Utakaa?
Na umekuwa
6 years.
Jibu tu, utakaa?
ukikaaje?
Eh?
Hatunge meet mngekaaje?
Sasa unaona nti hii kitu imekuja hata imefanya vizuri sana nimejua. Juu sasa unaona hii issue imekuja, sikuwa najua.
Cheki, tufanye aje?
Unaona mtu anaamuka asubuhi anaenda vile anataka, anafanya vitu anataka, anafanya vile anataka.
Cheki, cheki, tufanye aje? Tufanye aje? Juu sasa inakaa ni kama unajifanya wewe ni mwanaume sana.
No, hakuna kuaju. Yes.
Tufanye aje?
Sasa mimi naenda kuwa mwanaume, wewe unatoka.
Sikia, tufanye aje? Mimi tufanye aje?
Wewe unaenda. Hakuna kitu sahi naongea, hakuna kitu sahi naenda.
Unajua huyo Mwaniki mimi hakuna kitu yenye anipeangi.
Then nienda kwa Mwaniki.
Tufanye hivi, acha mi niende.
Nimesema nini? Aende kwa nani?
Hebu na unipe simu yangu kwa sababu sijui unafanyia nini simu yangu.
Nikupe simu, nikupe simu aje?
Unipe simu yangu niende juu sasa mimi sitashinda hivyo.
Aje, si mimi ndio nilinunua. Wewe enda kwa Mwaniki.
Oh, unafikiria hizi nununulia atanibaia mpaka iPhone.
So enda kununulie. Yes, yenda kubaie. Kwa nini unashika hii?
Na sasa unajua unajifanya sana uko na hawa watu hapa, ndio maana una mdomo na kwa nyumba huwezi ongea, baki na yeye muongee.
No. Kwa nini unashika hii? Kwa nini unashika hii?
Mm.
Ah, unaona watu vile wanakuanga. Eh?
Na vile alikuwa ananipatia advice nzuri.
Kwa nini anashika hii yangu na kuna Mwaniki? Eh?
Sienda vuruge vitu kwa nyumba, enda uangalie nyumba yako kama iko sawa. Siende
Ile kitu atapata hapo itakuwa hatari sana. Asikie eti wewe ngoja.
usivile asikuvurugie kitu kwa nyumba.
Wewe ngoja tu.
Uangalie vizuri, wengine huama na vitu, na mimi hapo itakuwa noma sana. Umwangalie, lakini umrudishie tu simu kama favor, mpatie tu.